Vile watu wameongezeka, watu wameanza kuingia ndani ya miti, wanakata kiholela holela. Hata ile miti ambayo ina manufaa unapata wameanguza huo mti.
So it means this biodiversity is really unique and it needs to be protected at all costs using all the measures possible.
This is Kakamega Forest. From up here, it looks like unlimited canopy, but the reality on the ground is that this is a forest under threat. The only remaining equatorial rainforest in Kenya is under pressure for its resources from the increasing population. Ernest Mutoto lives right next to Kakamega Forest. He owns 2 acres piece of land that can barely accommodate his family.
Mkoshi wa Emberino, Ambemberino. Mimi nina watoto 30. Huyo pia ni mtoto yangu, huyo pia ni mtoto yangu. Lakini mimi hapa mimi ndio nasiti. Hata mimi mwenyewe naanza kujiangalia. Nilipozaliwa wakoo wangu au baba yangu alikuwa na bibi nne. Sasa mimi nikaona kama yeye ana raha. Sasa nikaona hata mimi nikioa, saa vile baba alioa naona ni mzuri. Sasa mimi nikaona wacha nioe. Sasa ndio nimefika mahali, sasa huyu bibi ana watoto, huyu ana watoto, huyu ana watoto. Sasa nimefika mahali nimekuta iko ngumu. Na ndio sasa nimeona ai, kumbe kuwaoa wanawake wengi na kuzaa watoto wengi, kumbe ni shida. Tulihamia hapa mwaka wa 1954 ndio tulihamia hapa Kwirei. Msitu ilikuwa ile ilikuwa ya zamani, ilikuwa ikiumbwa na Mungu. Sasa wakati huo ilikuwa mzuri na zaia bure. Kwa forest linatusaidia zaidi, na ndio unaona hata tunalia saa hii, sababu hata kuni sasa lazima tupate kutoka forest. Malisho zetu za ng'ombe sio rahisi kulisha ng'ombe. Ukiwa na ng'ombe mbili tatu huwezi ukalisha hapa kwa boma. Utapanda wapi nini na utapanda wapi vyakula? Sasa forest ndiyo inatusaidia. Hao watoto ninapokaa nao ni kujivumilisha tu, mimi najivumilisha kwa sababu nalima lima tu. Watoto wangu ambayo wamejaribu kusoma wamefika tu form 4. Hakuna mtoto mimi nimeshapeleka college. Jui sasa watajenga magorofa. Sababu sasa hakuna hata shamba sasa watajenga. Mimi mwenyewe naona ni ngumu. Na tena watakuja tena kuzaa watoto. Mimi naona kuzaa watoto ambao watazaa, sijui nao tena watajenga wapi. Sasa hiyo ndio shida zaidi. Mimi nalilia sana wajukuu wangu. Sababu ukiona hata mtoto mmoja saa hii ana watoto watano already. Mwingine ana watoto wanne already. Sasa watu wataanza kuzaana. Na hiyo kuzaana sasa na forest naye haipanuki. Si ni ile ile tu Mungu aliumba. Sasa naye haipanuki, naye yuko tu hapo hapo. Mimi naona tu in future watu watakuwa na shida. Hata mimi mwenyewe nalia.
Because that is not within the belt, the 100 meter belt.
And because they have large families, they are in constant conflict with the forest manager, George Aimo, as he tries to keep Ernest and his neighbors from encroaching into the forest.
Ana mupande. Mzee wangu, habari ya masiku?
Hello. Mzuri.
Yes.
Safi.
Nimefurahi sana kuja hapa. The whole of this land This one. In fact, they knew that they were not going past this place. Now, you see, after seeing that the bamboo are already planted there in a line, as though it is determining the forest boundary, they are shifting towards the bamboo.
Na tutakupitisha ni kitu kidogo tu, hata tukianza kwenda kuangalia hali ya kuhangaika tu ndio ilitusumbua. Tukapitisha miko mitatu miko minne hivi, shauri ya njaa. Na ndio naona hata ngali sisi tunalia, hata hiyo nilikuwa nataka hata iwe kubwa, watupatie ya tukule. Sisi hakuna shamba. Sisi tunalilia serikali yetu itusaidie, hata sisi tunaweza gawiwa mashamba kutoka forest, sababu hii ni mali yetu na sisi hatuna mashamba.
And the forest manager is willing to do just that if the community members will plant and protect new trees in the cleared areas within the forest. 50 kilometers from Kakamega Forest to Luanda used to be one big forest. What remains in Luanda are just fragments of the larger forest that have been preserved as shrines. Mzee Joseph Owino is among few people who are working hard to protect the indigenous forest and the culture that is intimately tied to it. The community believes Mzee Owino is a rainmaker. The ancient ways are also under threat. The quest for land is just insatiable. Some community members are encroaching right into the shrines.
Hata ile miti ambayo ina manufaa unapata wameanguza huo mti. Inadhuru kazi yangu kwa sababu ni kama mtu kukutoa nguo kwa mwili, unaanza kutembea uji vile namna ulivyotoka tumboni mwa mama yako. Ninapohitaji kwenda kutengeneza hii, kuna mahali mimi nataka nijifiche. Na mahali mimi naweza nikajificha ni wapi? Ni kama ile shrine iko pale, ile yenye miti kubwa ambayo imemaliza miaka 300, miti iko hapo, miaka 290 iko hapo.
Behind me is Oluchiri Shrine, the remnant of what used to be the larger Ikokwa forest. During the colonial period, it was more than 90 hectares, but due to increased population and pressure for land, it has been reduced to less than 2 acres. And even the 2 acres is still under threat. In Mukumu Hospital, Kakamega County, a third of the beds are dedicated to expectant mothers.
The number of deliveries are going higher. When I started, there were few.
According to the Kenya National Bureau of Statistics, the population of Western Province was 348,000 in 1962. Then it was called Elgon Nyanza region and included Vihiga, Busia and Bungoma counties. Today, the population of Kakamega and Vihiga counties is 2.2 million.
To me, I think it probably is high in that you look at the income per family. We don't have per se what we can call active income generating activities that would sustain the high rate of deliveries. And the land here now is even scarce. Before we come to these ones that are born, there is myself, there is my brother, and there are all the siblings behind us. And the land is probably 2 acres. When you divide 2 acres to five children, already grown-ups, what are you saying for these small ones that are coming up? Education is a must. People have to be made aware about the population.